Jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linawashikilia watu wawili wakazi wa manispaa ya Moshi kwa tuhuma za kupatikana na gari ya wizi inayosadikiwa kumilikiwa na Ikulu ya Nairobi nchini Kenya. Pamoja na hayo, jeshi hilo pia linawashikilia wahamiaji haramu 25 wanaodaiwa kuwa ni raia wa Ethiopia. Enos Masanja ana maelezo zaidi.
Hili ni gari aina ya Nissan Patrol V8 ambayo nambari zake za usajili ni KCP 184 RV, lakini ilikuwa imebandikwa namba bandia za usajili T 194 DEQ na kwamba ilikamatwa ikiwa njiani kupelekwa mkoani Kilimanjaro kutokea nchini Kenya.
Aina ya Nissan V8. Hii gari ni mali idhani yao kwetu, sio nasema ni ya wizi. Hii ni gari ya Kenya. Imetoka Kenya na imekamatwa kwenye beria ya Msomali pale Boma Ng'ombe. Hawa wamehojiwa waliokuwa na hii gari, matokeo yake wakawa wana statement zinazotofautiana. Na katika kufanya utafiti kukawa kuna taarifa tarehe 19 gari aina ya Nissan V8 imeibiwa Kenya, na gari hii ndio hii hapa tumeiweka hapa. Taratibu za kuweza kuwashughulikia hawa walioiba hii gari nchini Kenya tunashughulikia.
Katika hatua nyingine, jeshi hilo linawahoji raia 24 kutoka Ethiopia wanaodaiwa kuingia nchini kinyume cha sheria.
Na kati ya hao 25 yuko mmoja ambaye yeye ni msafirishaji yuko pale, lakini ukimhoji yeye anasema mimi sio msafirishaji wala sijui, mimi ni fundi tiles Dar es Salaam. Sasa ukijaribu kuunganisha pale hata haiwezekani, na yeye yumo humo. Huyu ni msafirishaji, amekuja vizuri, amepanda na wale watu na alikuwa tayari kuwapeleka hawa watu ili wavuke waende zao nchini Afrika ya Kusini kwa kupitia Zambia nchini mwetu.
Kando na tukio hilo, jeshi hilo la polisi pia linamshikilia raia wa Kenya Samuel Muro akihusishwa na tuhuma za usafirishaji wa dawa za kulevya aina ya mirungi zaidi ya kilo 520.
Kule Mnoa ni karibu na mpaka wa Kenya na Tanzania, na jambo lililokuwa limetokea ni askari walikuwa wako doria, wakaenda kwenye bonde moja. Hilo bonde wamekuta kuna watu wanatoka Kenya wamejaza hii mirungi kwenye magunia wanaweka kwenye ile bonde. Kumbe hawa wana utaratibu wao, bonde hilo likijaa wanachukua pikipiki zipatazo hata 30, 40 na wanapita barabarani wakiwa wengi.
Jeshi hilo kwa sasa linaendelea na uchunguzi ili kubaini tuhuma zinazowakabili watuhumiwa hao na kwa pamoja watafikishwa mahakamani. Enos Masanja, Azam News.